Habari kamili. Berlin. Matokeo ya awali yameonyesha muungano wa kihafidhina wa CDU-CSU unaoongozwa na Friedrich Merz umeshinda uchaguzi wa shirikisho la Ujerumani jana Jumapili. Baada ya muungano huo kujihakikishia ushindi, Merz pamoja na kushukuru timu yake na waliomchagua, alisema bado hana uhakika ikiwa serikali ya muungano atakayoiunda itahitaji mshirika mmoja ama wawili.
Es ist immer noch nicht ganz klar, ob wir zwei oder ob wir zwei brauchen oder mit einem auskommen.
Bado hatujui kama tutahitaji mshirika mmoja au wawili, lakini kwa vyovyote vile tutakuwa na mamlaka ya kuendesha serikali.
In jedem Fall ist klar, der Regierungsauftrag liegt bei uns.
Asanteni sana kwa kuniunga mkono.
Herzlichen Dank nochmal. Herzlichen Dank nochmal für die großartige Unterstützung.
Chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha AfD kimejiimarisha zaidi na kushika nafasi ya pili, hii ikiwa ni mara ya kwanza tangu vita vya pili vya dunia. Hatua hii ya kuimarika kwa AfD inaibua si tu sintofahamu kwenye siasa za Ujerumani, lakini pia changamoto kubwa kwa Merz atakapoanza kuunda serikali katika wakati ambapo vyama vikubwa vikiwa vimeonyesha msimamo thabiti wa kutoshirikiana na vyama vya mrengo wa kulia. Kiev. Rais Volodymyr Zelensky hii leo ametoa wito wa kupatikana kwa amani ya kudumu na endelevu nchini mwake mwaka huu katika maoni yake ya kuadhimisha miaka 3 ya uvamizi wa Urusi. Amesema mwaka huu unapaswa kuwa mwanzo wa amani ya kweli na ya kudumu na kuongeza kuwa Rais Vladimir Putin wa Urusi hataweza kufanya hivyo, akisisitiza amani inaweza kupatikana kwa hekima na mshikamano. Viongozi kadha wa Ulaya na Kanada wako nchini Ukraine kwa ajili ya maadhimisho hayo na kuonyesha mshikamano na taifa hilo, ikiwa ni pamoja na rais wa halmashauri kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen na waziri mkuu wa Kanada Justin Trudeau. Viongozi wengine wanaotarajiwa kwenda Ukraine ni rais wa baraza la Ulaya Antonio Costa na mawaziri wakuu wa mataifa ya magharibi mwa Ulaya pamoja na Uhispania ambao watajadiliana na rais Zelensky kuhusu mabadiliko ya sera ya rais Donald Trump wa Marekani kuelekea vita hivyo. Geneva. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea wasiwasi wake hii leo kufuatia kuongezeka kwa visa vya machafuko vinavyofanywa na walowezi wa Israel kwenye ukingo wa Magharibi. Aidha, amesema anafadhaishwa na miito ya unyakuzi baada ya Israel kutangaza kupanua operesheni za kijeshi kwenye eneo hilo la Palestina inalolikalia kwa mabavu. Amesema hayo mbele ya Baraza la Haki za Binadamu la umoja huo mjini Geneva. Jeshi la Israel lilianza msako mkali dhidi ya wanamgambo wa Kipalestina kaskazini mwa ukingo wa Magharibi mwezi uliopita mara baada ya makubaliano ya kusitisha mapigano kuanza kutekelezwa katika ukanda wa Gaza. Mashambulizi hayo yameongezeka hatua kwa hatua hadi kwenye kambi nyingi za wakimbizi karibu na miji ya Jenin, Tulkarem na Tubas. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Vatican City. Taarifa kutoka Vatican imesema mapema leo kwamba kiongozi wa kanisa Katoliki Papa Francis bado yuko hospitalini na hali yake bado ni mbaya kufuatia maambukizi kwenye mapafu yote mawili. Taarifa hiyo hata hivyo imesema Papa alikuwa na usiku mtulivu na bado anapumzika baada ya Jumamosi usiku Vatican kusema kwa mara ya kwanza kwamba hali yake ilikuwa ni mbaya. Kiongozi huyo wa kanisa Katoliki ulimwenguni tangu mwaka 2013 alilazwa tangu Februari 14 akiwa na matatizo ya kupumua, hiki kikiwa ni kipindi kirefu zaidi kwa Papa kulazwa hospitalini tangu kushika wadhifa huo. Na hatimaye Cairo. Rais mpya wa Syria Ahmed al-Sharaa amealikwa na mwenzake wa Misri Abdel Fattah al-Sisi kwenye mkutano wa dharura wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu utakaofanyika mjini Cairo Machi 4. Mwaliko huo unachukuliwa kuwa hatua kubwa ya kurejesha uhusiano wa Syria na mataifa ya Kiarabu baada ya kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad. Tangu achukue madaraka, Sharaa ameendelea kuimarisha mahusiano na mataifa ya Kiarabu na kuwapa kipindi cha mpito cha kisiasa kitakachojumuisha kuundwa kwa serikali shirikishi na kufanyika uchaguzi. Mkutano huo wa Cairo unatarajiwa kujikita kwenye juhudi za mataifa ya Kiarabu kukabiliana na mpango wa rais wa Marekani Donald Trump wa kuchukua ukanda wa Gaza pamoja na wito wake kwa Misri na Jordan kuwachukua Wapalestina wasio na makazi. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Mchana huu msikilizaji, tumekuandalia mengi. Kwanza utasikia salamu za pongezi zinazotumwa na viongozi duniani kwenda kwa kiongozi wa chama cha kihafidhina nchini Ujerumani cha CDU kufuatia ushindi kwenye uchaguzi uliofanyika jana. Leo imetimia miaka 3 pia tangu Urusi ilipoivamia kijeshi Ukraine mwaka 2022. Tumekuandalia ripoti kuhusu hilo. Na serikali ya Kenya imepongeza mazungumzo ya amani yaliyofanyika jijini Nairobi kati ya vyama vya kisiasa vya nchini Sudan. Kama ilivyo kawaida, utakuwa na nafasi ya kuchangia matangazo haya. Cha kufanya, tembelea tu kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa Facebook na Instagram. Anwani yetu ni DW Kiswahili, lakini kumbuka vile vile unatufuatilia mubashara na unatuona moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa YouTube na Facebook, na anwani ni hiyo hiyo DW Kiswahili. Kama nilivyokuarifu, tutaanzia kwanza na hapa Ujerumani ambapo viongozi mbalimbali duniani wameendelea kutuma salamu za pongezi kwa Friedrich Merz anayetarajiwa kuwa kansela wa Ujerumani baada ya matokeo ya awali ya uchaguzi kuonyesha kuwa muungano wake wa kihafidhina wa CDU CSU umeshinda katika uchaguzi uliofanyika jana Jumapili. Mengi zaidi anaarifu Grace Kabogo.
Rais wa Marekani Donald Trump ni mmoja wa viongozi waliompongeza Merz licha ya kiongozi huyo wa CDU CSU kujitenga na Marekani. Katika hotuba yake jana usiku kupitia mtandao wake wa kijamii wa Truth, Rais Trump alimpongeza Merz na wale wote waliochagua muungano huo wa kihafidhina. Trump alisema kama vile kwa Marekani, watu wa Ujerumani walichoshwa na ajenda sawasawa, hasa kuhusu nishati na uhamiaji. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameandika katika mtandao wa kijamii wa X kwamba nchi yake inatazamia kuendelea na kazi yao ya pamoja na Ujerumani kuyalinda maisha ya watu, kuleta amani ya kweli Ukraine na kuliimarisha bara la Ulaya. Merz ameweka bayana kuwa kipaumbele chake ni kuileta Ulaya pamoja. Aidha, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte pia amempongeza Merz kupitia mtandao wa kijamii wa X kwa ushindi alioupata na amesema anatazamia kufanya kazi na kansela huyo ajaye katika wakati huu muhimu kwa usalama wao wa pamoja. Kwa upande wake, Rais Emmanuel Macron wa Ufaransa, nchi jirani na mshirika muhimu wa Ujerumani, amempigia simu Merz na kumpongeza. Macron amesema wamedhamiria zaidi kuliko awali kufanya mambo makubwa kwa pamoja kwa ajili ya Ufaransa na Ujerumani na kufanya kazi kuelekea kuwa na Ulaya yenye nguvu na iliyo huru. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu naye amempongeza Merz kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X akisema anatazamia kufanya kazi kwa karibu na serikali ijayo ili kuimarisha zaidi ushirikiano kati ya mataifa hayo mawili. Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer pia ametuma salamu za pongezi kwa Merz na muungano wa CDU na CSU akisema anatazamia kufanya kazi na serikali mpya kuimarisha uhusiano imara wa nchi hizo mbili ambao tayari upo, pamoja na kuimarisha usalama wao wa pamoja na kuzikuza Uingereza na Ujerumani. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez pia hakubaki nyuma kumpongeza Merz kwa ushindi alioupata. Sanchez amesema Ulaya yenye nguvu inahitaji kufanya kazi kwa kushirikiana pamoja ili kukabiliana na changamoto zinazofanana. Wakati huo huo, kiongozi wa chama cha kihafidhina cha watu wa Austria Christian Stocker amempongeza Merz kwa ushindi alioupata. Stocker amesema kama ilivyo kwa Austria, Ujerumani inakabiliwa na changamoto nyingi na kwa wakati kama huu, hatua madhubuti na kuimarisha eneo la kibiashara inabidi kuwa ajenda ya sasa. Viongozi wengine waliompongeza Merz ni pamoja na Waziri Mkuu wa Ugiriki Kyriakos Mitsotakis na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Czech Petr Fiala.
Alikuwa ni Grace Kabogo huyu na ripoti kuhusiana na pongezi hizo kwenda kwa kiongozi wa chama cha CDU. Muungano wa vyama vya CDU na CSU umeshinda uchaguzi huku chama cha kansela Olaf Scholz cha Social Democratic SPD kimeshindwa vibaya. Katika kila Wajerumani watano amekipigia kura kila Mjerumani katika watano amekipigia kura chama cha mrengo mkali wa kulia cha Alternative for Deutschland AfD. Je, hii ina maana gani kwa Ujerumani? Uchambuzi wa waandishi wa DW Sabine Kinkatz na Nina Weckhaus unasoma studioni na Idi Sesanga.
Wir, die CDU,
Sisi muungano wa CDU na CSU tumeshinda uchaguzi huu wa bunge la shirikisho wa mwaka 2025.
Gewonnen.
Hivyo ndivyo mgombea ukansela wa CDU Friedrich Merz alivyotangaza ushindi usiku wa uchaguzi mjini Berlin. Hata hivyo, furaha ndani ya CDU ilikuwa ya tahadhari, kwani walitarajia kuzoa zaidi ya asilimia 30 ya kura, lakini walipata asilimia 28 pekee. Hii inawalazimu kutafuta mshirika wa kuunda serikali ya muungano. Katika uchaguzi huu, chama cha mrengo mkali wa kulia AfD kimepata matokeo ya kushangaza kwa kushika nafasi ya pili. Kila Mjerumani wa tano amekipigia kura chama hicho. Alice Weidel ni mgombea ukansela wa chama hicho.
Wir haben uns verdoppelt.
Tumejiongezea maradufu. Watu walitaka kutupunguza nusu, lakini kinyume chake kimetokea. Na lazima niseme jambo moja, mkono wetu daima utakuwa wazi kwa ushiriki katika serikali, kutekeleza matakwa ya wananchi, matakwa ya Ujerumani. Tuko tayari kushiriki katika serikali, mkono wetu daima uko wazi.
Den Willen des Volkes umzusetzen.
Weidel, mwenyekiti mwenza wa AfD, alisisitiza kuwa chama chake kiko tayari kushirikiana na serikali mpya, hasa katika masuala kama kupunguza uhamiaji usio wa kawaida. Lakini CDU na CSU wamekataa uwezekano wa kushirikiana na AfD wakisema kuwa kuna tofauti kubwa katika sera zao. Hali si shwari ndani ya SPD, chama cha kansela Olaf Scholz ambacho kimepata matokeo mabaya zaidi tangu mwaka 1890 kwa asilimia 16 pekee ya kura. Kansela Scholz alikiri kushindwa kwao.
Das ist ein bitteres Wahlergebnis für die Sozialdemokratische Partei.
Haya ni matokeo machungu kwa chama cha Social Democratic.
Das ist auch eine Wahlniederlage.
Hili pia ni pigo la uchaguzi, na nadhani inapaswa kusema wazi na kwa uwazi tangu mwanzo kulingana na matokeo haya.
Das finde ich, muss bei dem Ergebnis einmal am Anfang klar und deutlich gesagt werden. Und für mich ist das einmal am Anfang klar und deutlich gesagt werden.
Na kwangu mimi jambo la msingi ni kusema haya ni matokeo ambayo tunapaswa kuyatumia kusonga mbele pamoja.
Und für mich ist auch ganz wichtig zu sagen, das ist ein Ergebnis, aus dem wir gemeinsam nach vorne gehen müssen.
SPD pamoja na washirika wake wa zamani wa serikali Kijani na FDP wanakabiliwa na changamoto kubwa ya kuelewa kilichosababisha kushindwa kwao. FDP hata haikuweza kufikia asilimia 5 ya kura zinazohitajika kuingia Bundestag, na kiongozi wake Christian Lindner ametangaza kujiondoa kwenye siasa. Katika upande wa CDU na CSU, lengo kuu sasa ni kuunda serikali haraka. Friedrich Merz alisisitiza kuwa Ujerumani haiwezi kumudu ucheleweshwaji wa mazungumzo ya muungano.
Die Welt da draußen wartet nicht auf uns.
Dunia huko nje haitusubiri wala haisubiri mazungumzo na maafikiano marefu ya muungano wa kisiasa. Tunapaswa kurudi kuwa na uwezo wa kuchukua hatua haraka ili tufanye jambo sahihi ndani ya nchi, tuwepo tena barani Ulaya na ulimwengu utambue kwamba Ujerumani imekuwa tena na uongozi wa kutegemewa.
Zuverlässig regiert.
Lakini bado swali kubwa linabaki, ni nani atashirikiana na CDU CSU kuunda serikali mpya? Je, wataigeukia SPD au chama cha Kijani ambavyo vyenyewe vina hasara kubwa za kisiasa, au watajaribu mbinu mpya? Katika siku na wiki zijazo, mazungumzo ya kisiasa yatatoa mwelekeo mpya kwa Ujerumani.
Alikuwa ni Iddi Ssessanga huyo na tathmini hiyo iliyoandikwa na waandishi wawili wa DW. Ameuliza maswali hapo mwisho na mwenzangu Sudi Mnette alizungumza na mchambuzi Dr. Harrison Mwilima akiwa mjini Berlin, na kwanza alitaka kujua kwa kiwango gani Wajerumani walijitokeza kupiga kura katika uchaguzi huo wa Februari 23.
Ni uchaguzi ambao wapiga kura wamejitokeza kwa wingi sana. Ukiangalia namba inaonekana kwamba wamejitokeza watu asilimia 83.5. Ukiangalia uchaguzi uliopita wa mwaka 2021 ilikuwa ni asilimia 76. Wanasema kwamba ni uchaguzi ambao wapiga kura wamejitokeza wengi kama ilivyokuwa wakati Ujerumani mbili zilipoungana katika ule uchaguzi wa kwanza, na hii inaonekana kwa sababu ya kuhamasika. Tunajua kwamba kuna vyama vingi ambavyo vimegombea katika uchaguzi huu. Tumeona vyama vimegawanyika sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu waliona kwamba hata wale ambao walikuwa wapigi kura zamani waliamua kujitokeza, na wengine wakaamua pia kupiga kura za kimkakati, kwa maana ya kwamba kuzuia baadhi ya vyama visipate kura nyingi.
Muundo wa miungano ya vyama vya siasa vitakavyoongoza serikali ndio linajadiliwa sasa. Tathmini ikoje? Yapi yatarajiwe katika miungano hii?
Kwanza kabisa, mshindi, chama kilichoshinda ni chama cha muungano wa kihafidhina wa CDU na CSU ambao umepata kama asilimia 28. Kwa hiyo kansela atakayekuja ni huyu Friedrich Merz, lakini sasa atahitaji muungano, na muungano hapo inavyoonekana ni kwamba atahitaji aidha muungano wa chama kimoja ambao ndio mwenyewe anautaka, kwa maana ya kwamba chama cha SPD ambacho kinaondoka madarakani sasa hivi, lakini huu muungano utawezekana kama vyama vingine vidogo Visifikishe 5%. Kwa sasa hivi inavyoonekana ni kwamba kuna hivi vyama viwili FDP na BSW ambavyo vikifikisha 5% ina maana huu muungano wa vyama viwili hautawezekana. Kwa hiyo itabidi kuwa na muungano wa vyama vitatu, muungano ambao tumetoka. Unajua serikali hii ya sasa hivi imeanguka kwa sababu ilikuwa ni muungano wa vyama vitatu. Kwa hiyo ukija muungano wa vyama vitatu inamaanisha kwamba tunaweza tukaenda tena kwenye hatihati ya kuwa na serikali isiyo na nguvu kubwa na kupelekea kuanguka kwa serikali. Matokeo bado yanahesabiwa na chama cha muungano wa kihafidhina kimeshinda, lakini swali lililopo ni kwamba itahitaji muungano wa chama kimoja au muungano wa vyama vitatu.
Pasi shaka Friedrich Merz anakwenda kuwa kansela wa Ujerumani sasa. Kipi kitarajiwe Afrika?
Tukimsikiliza katika hotuba zake nyingi za kampeni, tumeona kwamba Friedrich Merz anaongelea sana kuhusu swala zima la uhamiaji, swala zima la usalama. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo akitaka kuyafanikisha hapo Ujerumani ni lazima azihusishe nchi za Afrika, kwa sababu swala zima la usalama linamaanisha pia ni kuna swala zima la wakimbizi na hiyo inamaanisha kwamba lazima katika nchi za Afrika kuwe na amani. Kwa hiyo unapotaka kuleta usalama Ulaya, lazima nchi za Afrika kuwe na amani, na ili wakimbizi wasiweze kutoka Afrika kuingia barani Ulaya. Na pia kwenye upande wa biashara tumeona kwamba kuna changamoto nyingi za kisiasa Marekani huko na biashara. Kwa hiyo ina maana watatafuta Ujerumani kama Ujerumani inatafuta masoko sehemu zingine, kwa mfano barani Afrika. Kwa hiyo hapo tunaona kabisa kwamba lazima ataichukulia Afrika kwa umuhimu mkubwa kutokana na hali ilivyo hapa barani Ulaya.
Mara moja kansela ambaye anaondoka Olaf Scholz, baada ya matokeo ya awali kutangazwa, alitangaza kushindwa na kumpongeza ushindi.
Ujumbe unaotoka hapa ni kwamba ni kitu kizuri, kwa maana ya kwamba ukifikiria nchi zetu nyingi za Kiafrika kwa mfano, kiongozi aliyopo madarakani anakubali kushindwa alafu anampongeza mshindani wake na kumwahidi kwamba atamsaidia katika kuchukua majukumu yake kikamilifu. Hilo ni swala ambalo nadhani ni la kupongezwa sana.
Ni Dr. Harrison Mwilima, huyu mchambuzi wa masuala ya siasa za Ujerumani, kama alivyozungumza na mwenzangu Sudi Mnette. Dr. Harrison Mwilima akiwa mjini Berlin. Baadaye tutakuwa na mjadala mrefu hapa kama dakika 20 kuhusiana na matokeo haya ya uchaguzi wa Ujerumani na yanamaanisha nini kwenye taifa hili lenye uchumi mkubwa zaidi barani Ulaya.
DW tunavuma kwa kishindo.